Wametengeneza ugonjwa kwako, yani nataka waje watandikwe mbele yako wewe ukiangalia namna hiyo, ili useme hakika yuko Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Wale wanaoshughulika na familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua mimi nashangaa sana. Soma kitabu, soma Biblia yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivi kuna habari pameandikwa mtaishi maisha mabaya?
Hakuna.
Hivi kuna mahali pameandikwa uchumi wako hautakuwa? Sasa leo yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiangalia kwenye familia za watu hapa, unakuta kuna watu wanaishi maisha ya shida sana. Inafika kipindi hata unathubutu kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo limetengenezwa, kipo kitu kimetengenezwa, kimewekwa pale. Liko antena ambayo imetengenezwa kwa macho haya huwezi kuiona, imewekwa pale juu kwenye nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani iko antena ambayo imetengenezwa, imewekwa pale kwenye familia yenu pale. Ile antena ndio ambayo inapeleka rekodi. Kwa nini leo uishi maisha hayo? Kwa nini leo uchumi wenu, uchumi wa familia unayumba? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale ambao wamekamata uchumi, wamekamata uchumi wako, wamekamata uchumi wenu, wanatakiwa wapigwe mbele ya familia yenu
Amina.
ili wajue wamegusa mboni ya jicho Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utakapoingia kwenye maombi, ita Baba, mwambie niko hapa niokoe. Okoa uchumi wangu, okoa eneo ninalofanyia kazi. La si hivyo, bado utakuwa umewapa nafasi. Maandiko yanasema wale wote watakujia kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoingia kwenye maombi, ingia, tafuta kweli kweli, pita kwenye kila kona, ingia. Kama ni kwenye elimu, ingia kwenye elimu, tafuta kweli kweli, ni nani aliyekamata elimu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Rudi kwenye kitabu cha Yeremia 1:10. Twende bado kidogo, tunaingia kumuita Mungu. Yeremia 1:10, soma pale kama umeshafika.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema, angalia, angalia, nimekuweka leo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haisemi kesho, haisemi jana, inasema leo. Angalia, nimekuweka leo. Leo sasa hivi umewekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema juu ya mataifa na juu ya falme, juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema juu ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema juu ya nchi, amesema juu ya mataifa.
Yaani umewekwa huko juu ya mataifa. Msumbiji upo,
Amina.
Ulaya upo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Saudi Arabia kule wanakosema kuna vita upo.
Amina.
Umewekwa juu ya mataifa. Kwa tafsiri nzuri ya haraka, umewekwa duniani kote. Upo, uko hapa, ukisema watu walioko Mtwara wanakombolewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, huo mstari Bwana anasema juu ya mataifa na juu ya falme, juu ya falme. Hizo falme unazijua? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Hizo falme unazijua? Bwana Yesu asifiwe. Wewe nitakupeleka kule kwenye kitabu cha Waefeso kule, ili ujielewe, ili ujielewe. Kitabu cha Waefeso 6. Waefeso 6. Bwana Yesu asifiwe. Nakupeleka ili ujue unapopiga unapiga pande zipi. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukapiga tu risasi mahali ambapo hapastahili.